Ambayo Mungu hawezi kuibadilisha, haipo. Kama Mungu anaweza akaondoa giza linaloingia kila siku akaleta pambazuko, hata kwenye hilo jaribu lako anaweza akabadilisha na akaleta pambazuko kwenye maisha yako. Never give up. Never give up. Yule Mungu aliyesaidia wengine anaweza akakusaidia na wewe. Yule Mungu aliyeleta kicheko kwenye maisha ya wengine anaweza kuleta kicheko na kwenye maisha yako. Yule Mungu aliyebadilisha hadithi za maisha ya wengine anaweza kubadilisha na hadithi ya maisha yako. Never give up. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Naongea na mtu ambaye moyo wako umeinama, moyo umeinama, unatembea na uchungu, unatamani watu wangejua mahali unakopita, lakini hakuna hata ambaye unaweza ukamwambia anaweza akaelewa maumivu ya pito lako, maumivu ya jaribu lako. My dear, hata kama wanadamu hawaelewi, Mungu anayajua maumivu yako. Hata kama wanadamu hawaoni machozi yako, Mungu anayaona machozi yako, anayaona maumivu yako, na anasema leo, zuia machozi yako yasitoke tena, maana anakuagizia msaada kutoka patakatifu pake. Anageuza machozi yako yatakuwa ushuhuda. Ni kweli leo unalia, lakini kesho utashuhudia. Ni kweli leo unaumia, kesho utacheka. Ni kweli leo wanakutemea mate, kesho watakushangilia. Nimekuombea kwa jina la Yesu. Mungu wa Israeli akuvushe, Mungu wa Yakobo akutetee, Mungu wa Israeli akufanyie ushuhuda.
Si kila anayecheka na wewe anakupenda. Si kila anayekuchekea anafurahia mafanikio yako. Si kila anayekupongeza anamaanisha kwamba amekuelewa. Wengine wameficha chuki zao kwenye tabasamu, na ndio maana unahitaji kuwa mwangalifu. Cheka nao, lakini weka mipaka. Ongea nao, lakini weka mipaka. Wengine ni wapelelezi wanaoingia kwenye maisha yako kupeleleza, kujua siri ya mafanikio yako. Wakishajua hutaamini, watakuloga. Na ogopa mtu anayejua siri ya mafanikio yako. Na watu wengi maisha yetu tumeyaharibu wenyewe kwa kutokuwa na siri. Kila kitu. Rafiki yangu nikwambie, yani kuna kazi naisikilizia, yani ikitiki. Yani rafiki yako mwenyewe hatamani kusikia siku imetokea kwamba umepata kazi. Hatamani kusikia kwamba imetokea umejenga. Anatamani kusikia kwamba unaendelea kuteseka na kuhangaika. Alafu akija anakuchekea. Wewe unaona tabasamu, unasema yes. Kuna wengine ni kina Yuda ambao ubaya wao wanauficha ndani ya tabasamu. Watakuchekea kwa nje, lakini moyoni wanafanya mipango ya kukuuza. Ndio maana ili usiharibikiwe, jifunze kuweka mipaka kwenye maisha yako. Kuna watu wanaruhusiwa kujua jina lako tu na jina la ukoo wako. Unafanya kazi gani? Unaishi wapi? Maisha yako yanaendaje? Hawaruhusi kujua. Acha waishie kujua jina lako na jina la ukoo wako. Sasa wewe anza kusema nafanya kazi kwenye kampuni fulani, kiwanda fulani, bosi wangu fulani, watakuloga. Wengine ni kina Delila, ni marafiki wapelelezi. Na maombi yangu Mungu akutenganishe na marafiki wapelelezi. Na kuna watu Mungu akikutenganisha nao, chukua sadaka, nenda katoe, mwambie Yesu nakushukuru. Wengine Mungu amekutenganisha na mabomu. Wewe uliona marafiki, Mungu aliona mabomu ya nyuklia, kwa anaona kusaidia kutenganisha nao.
Mwanaume hata ukifunga na kuomba kuliko Musa, kuna maombi hutajibiwa mpaka mke wako amefurahi. Mpaka ako kamama unakoishi nako, hata kama kanavaa wigi Januari mpaka Disemba, kamefurahi. Na kuna mwanaume unalalamika umelogwa kwa sababu vitu vyako haviendi, kazini una kibali, maisha yako chochote unachoanzisha kinakufa. Unalalamika umelogwa, hakuna aliyekuloga, ila ni kwa sababu kale kamama unakoishi nako kamebeba uchungu na maumivu na machozi. Unapoondoka kwenda kutafuta, machozi ya kale kamama yanabaki yanaanguka kwenye ardhi na yanalia kwenye ardhi. Unashangaa kila unachofanya hakiendi. Na wanaume wenzangu, unafahamu kabla hujaoa kuna vitu vilikuwa haviendi, lakini the day ulivyooa kuna mpenyo fulani hivi, kuna baraka fulani hivi ambayo iliachiliwa kwenye maisha yako. Kwa nini? Hawa wamama kuna aina fulani ya blessings ambayo iko juu yao. Na ndio maana maandiko yanasema unapooa umepata kitu chema kwa Bwana, lakini pia unajipatia na kibali. Kwa hiyo hawa wenzetu wanakuja na favor, kibali. Sasa wewe ako kamama hata tu kukatoa out, ni kweli una hela, si ukatoe hata ukakape mihogo, lakini ya nje, sio mpaka umpeleke Serena Hoteli.
Mpeleke hata mahali, nunua hata mihogo ya 100. Hawa wamama wanafurahi, na wakifurahi mioyo yao inafunguka. Wakifunguka na maisha yako yatafunguka. Na kuna mwanaume unanisikiliza na kunitazama, unajiona bingwa kucheza na hisia za wanawake, na kuna machozi ya wamama elfu mara elfu yanakufuatilia. Tunakuombea mpaka umeshaota upala, hakuna kinachofunguka. Nenda katengeneze na kale kamama, kafurahi, kakutamkie neno moja tu, uone kama mambo yako yatafunguka. Hawa wamama Mungu amewapa baraka kwenye maisha yao. Na mimi naomba kamama, ukitolewa auti, kubaliana na uwezo wa mme wako. Hata asipokupeleka Serena Hoteli, akakupeleka Kigoma mkale mihogo, lizika, ndio uwezo wake. Tamka neno la baraka, na hiyo baraka itakuwa juu ya huyo mwanaume na juu ya familia nzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika wiki ambayo tunaianza, nasikia kuwaombea wale watu ambao wamebeba matumaini ya wengine, wamebeba matumaini ya familia zao, wamebeba majibu ya familia zao. Kwenye wiki hii tunayoianza, nataka niombe kwa ajili ya hao watu wamebeba baraka na matumaini ya familia zao. Na kuna mtu unanisikiliza unasema, mwalimu, ni kama vile umeniona, nikilala tu kidogo, nikikata tamaa tu kidogo, familia yangu nzima inapotea, familia yangu nzima italala. Kwa sababu hiyo, kuna mtu unasema, mwalimu, hata kama naumwa nalazimika kuinuka na kwenda kutafuta. Hata kama ninalia moyoni nalazimika nicheke ili nisiwavunje moyo. Nataka niombe kwa ajili yako katika wiki ambayo tunaianza, Mungu akufanyie kicheko ambacho na wale uliobeba matumaini kwa ajili yao, na wao watacheka pamoja na wewe katika jina la Yesu. Acha Mungu akufungulie milango ya baraka wiki hii. Acha Mungu akufungulie mlango wa baraka utakaokufuta machozi wewe na utakaofuta machozi ndugu zako na familia yako. Acha Mungu akuinulie watu watakaokupa mkono wa shirika, watakaokushika mkono na kukusaidia ili upate lile jambo ulilolitamani kwa muda mrefu, ambalo unajua kwamba nikipata hii baraka, nikipata huu muujiza, si kwamba nitapata kicheko peke yangu, na familia yangu itacheka, na mama yangu atacheka, na baba yangu atacheka, na ndugu zangu watacheka. Ninaomba e Bwana, kwa ajili ya watu hawa waliobeba vicheko vya familia, waliobeba baraka za familia, waliobeba miujiza ya familia. Baba, ninaomba waangalie wiki hii e Bwana. Mwangalie na mtoto wako yu e Bwana. Familia inamtegemea. Kesho ya familia iko kwenye mabega yake, na mtoto wako huyo amepita kwenye machozi ya muda mrefu, amepita kwenye machozi ya muda mrefu kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya mahusiano. Natamka katika wiki ya Bwana, wewe uliyefanya kicheko kwa Sara, fanya na kwa mtoto wako huyu e Bwana katika wiki hii, kicheko ambacho si tu kwamba atacheka peke yake, na familia yake itacheka, na ndugu zake watacheka, na watoto wake watacheka, na mke wake atacheka, na ukoo wake utacheka, na ofisi yake itacheka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea kicheko kwa jina la Yesu. Nasema pokea kicheko kwa jina la Yesu. Mungu akuangalie na Mungu akuone na Mungu akufanyie muujiza na Mungu akupe kicheko ambacho wewe utacheka na familia yako itacheka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.